Umecheki church ya Kanyari kuna saviwa nyama kwa service.
Yeah, now that's something else. I think we not serious as a country, ama we brainwash, ama I don't know.
Ah, si nile si nikiwaambia mtoe 300 za membership ni vitu kama hizi mtakuwa mmeenjoy.
No, my problem imekuwa ni hawa wasee huenda hiyo church. Aje sasa manze, kwani church imepoteza direction ama?
Yeah. Si huyo msee ndio.
Because now these are some sort of comedy. Tukuwe honest, right? Hiyo ni nini ati kwa pulpit chef ako hapo, jamaa anakuja tu akidance tu ana
Yeah. Ako hapo na nyama choma hapo eh. Iko hata kuna kisu nini kachumvi. Yeah.
Alafu ni that's hiyo ni comedy, hiyo si church.
Manze na ni church.
And the people are there wana enjoy dad.
Kino cheki hapo dada nawashughulikia pia msikue njaa. Dada.
Noma noma noma, but
Usikae njaa kwa service. Ameiseti nikaa club nini hatuna hapa, tuko na ngoma, tuko na MC ndio church na nini.
I think tumebakisha tu mzinga.
Yeah. Inakuwa ni sasa kama club wanaendanga wanajibamba na kuna nyama choma na nini, pia hapa kwa church ziko. Wewe katikati ya service wewe amka tu kama hapa mbele tunakukatia yako, una test unaishia. But vile inaenda I think yes, sasa hizi ni anaenda hiyo route ya Pastor Ng'ang'a. Nitakuwa na misho kila wiki na train na kakitu.
Because tulisema hiyo story sana sana sana, si ati ni kuwaingilia, but church ni like institution moja inafaa kuwa respected, naona, but wase wameiturn into comedy.
Nacheki.
Wewe ukisikiza vitu, mi sijaisikia siku moja commander anasoma Bible verse.
By the way.
Every time naona tu akipiga watu makofi, naona tu naenda Seattle, naona tu like some sort of comedy, but kusikia like anasoma Bible ama anaomba, I've never seen this.
Hujaisikia?
So sasa shida ni sisi tunapenda hizi drama ama ni nini?
Nashuku hiyo shit.
Me, I can't go and sit there watch someone make such sort of jokes.
I think hawa say ni sisi. But if hatutape
Hata na hatusi unatoa 200 anakwambia hii ni nini, chukua, anaachilia chini.
anakutusi, chukua hiyo ndoo yako ni nini? Manze. Na inakuanga nitoa kenye uko nayo kwa uwezo wako.
What's that? Bana, so hizi ni
Nikitoa nyinyi ndio wao mnatumanishema hapo. Hii ni nini?
yeah, this is some sort of business ama something. Sasa hii ya kuchoma nyama manze, na unaona vitu zina happen tu hivi, like we wonder why we need to repent.
We need to repent.
Bana jog, otherwise the wrath of God will lay on us.
But ashuku pia hivyo I think
Tutatandikwa, tutapigwa radi.
Kanyari akiangalia Pastor Ng'ang'a kusangi wasee juu ya kumake sure always ako online. Nacheki all of our faces, unaona? So pia anafanya the same. So unless sasa sisi wenyewe tukakosa kuwa consume na tukose kuenda, ndivyo wataacha warudi ile church ingine. But if at all sisi wenyewe tunawacheki, tunawapema comments either bad or good. As far as umecheki niko na 500 comments basi niko sawa.
So wewe mwenyewe with your sober mind and everything, unaweza amka asubuhi ufreshen up uende kwa komanda?
Zi. Hata hakuna Sunday yote nitaamka niende church.
Heri nipige aluta huko Quiver, walai.
Mimi nakuanga ni zi, mimi siendi church. Mimi niko sawa.
Siwezi, siwezi.
Mungu tutanini? Tutabonga tu hivi.
By the way, talking of Commander, uliona hiyo story yake, kuna confession fulani alimake hapo, ile walirape madam moja wakiwa wasee nane, and Passaris pia alipeleka hiyo kitu mbele, ilikuwa kwa Senate, eh?
No, aha. Manze kioso nane. Yeah.
Akasema anafaa kuchukuliwa hatua, then of course he fires back with some sort of matusi, of course, kumwambia si wa rika yangu nini nini.
Who investigated hivi?
So do you think such things like remarks kama hizo, of course kila mtu ako na past, but kuna vitu huwezi justify, like huwezi simama mbele ya congregation and proudly talk about how you raped a woman, hata kama ni confession, unafaa kuonyesha some remorse, unaona?
Alafu ukiulizwa unasema
And cause this is a crime you committed, na kama huu mother hakupata justice ama kama you never like face the law, then you need to Huwezi sema, "Oh, nilikuwa na confess, I changed."
You need.
That's hii ni crime, cause ni kama umade msee leo, then years later ushaokoka, unasimama mbele ya wasee useme, "Eh, nilipiga huyu msee, nilimada msee."
Si niliokoka, sikuwa nimeokoka. Nilimada msee, lakini sikuwa nimeokoka. So sisi wenye hatujaokoka tunafaa kuwa tukifanya nini?
So it's a crime that was committed and he needs
Juu sisi hatujaokoka na tufanye hizi vitu kama kuna jisi.
bana.
Tunafaa kuwa tukifanya nini?
Yeah, man. So I feel
Kwa hiyo hizo ma confession zake hazifai. Inafaa ikuwe ni kama if at all walinajisi msee.
yeah. Sema nilikuwa nakata, nilikuwa nafanya nini, yeah, that's okay, but such
Kuna zile za bura, zile za nini ma stripper sijui nini. Lakini unacheki that extent hapana, hapana. Hata kama mlifanya, if justice haikuwa served.
Yeah, huyu mother anafaa.
Hizo days haukuwa mafutani, siku hizi uko mafutani.
Ah.
Unaweza tafuta whoever this shit happened to, muende at least in a way that jo apologize ni nini, muone vile mtaisort out.
Kama unaweza sema I was a rapist
Lakini sasa tunafaa fungua files.
something, but kusema
How many crimes? Juu huyu pasi huku kuja atuambie alikuwa naiba, sijui tena nini, sijui nini. Tunafaa hata kumwambia kama kuna crime yote haikuwa resolved na ni wewe ulifanya, unaenda ndani.
Yeah.
Juu hakuna hiyo statute of limitation kwa crime.
Nasikia akisema Kenyatta akiachiliwa ama ni nani alikuwa ndani ana serve, but maybe he was serving for a different crime.
Sema Kenyatta tulikuwa naye aliniacha ndani.
We don't know. Akitoka leo mi nimeingia jana, something like that. Walipitana huko. Kenyatta akitoka yeye ndo anaingia.
Ah, but hiyo ni mbaya sana by the way.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo commander.
As a leader, as a, but the church is naona imeanza kuwa political or something.
Mi hata kitu nimenotice ni mostly wase wa yangu waendi church. Juu wase wanacheki hii, wanaona hii kitu.
'Cause of course wanaangalia the type of shit yenye inaendelea and it's like, you know what?
Huyu msee ako busy, mi sikam kwa busy yako.
Yeah, siwezi enda. But then ni kweli.
Whatever you are selling, siko interested. Wacha hata nikate. Hiyo si nikiamka tunaambia Mungu hii ni yangu ya mwisho.
Na ndio unaona most of the people wanaweza watch hizi sermon online. Kama unaweza tuma, kuna way you can send to support the whatever. No, it depends with you. Kuna mse ananitouch na ukiangalia yeye ako busy, unaona.
Depends with you.
Maybe kuna se every day nikiingia TikTok kuna madha fulani unapata hapo ana preach.
Ana preach.
Kama ameweka namba hapo na ukilisten sermon yake na inaku inspire, unamrushia.
Unamrushia kakitu.
Ama kuna so many people, needy people kwa streets.
Yeah, but hata kunini hivyo.
Unapata tu msee ako na genuine issue pale. Kuna mother ako na, yeah, give, yeah.
Whatever I'm giving, acha ni give na hii. Mi na give juu ya hii, unaona? Acha huyu tulisolishie huyu.
Ushiona God amekuja kuchukua sadaka.
Ah.
Zi tunapatia pastor, of which okay ni sawa hiyo ndo, but angalia ni pastor mgani, unaona.
Aishi fit.
Kuna wale ya unaona yeah, hii church iko na direction. Yeah, speaking of the church, nimecheki hapo Sachs na Ruto, President, His Excellency.
But
Yeah, Sachs amesema ata donate 5 acres of land.
oh, yeah, 5 acres of land within Nairobi.
Yeah, hiyo church inaitwa,
Wala hata sijui inaitwaje.
acha nikupatie, acha niitafutie kajina
Hata nikashanga hizi ana donate shaki ya nani sasa?
ya Nairobi, ndo nikashinda kwani Nairobi kuna inaitwa African Independent Pentecostal Church of Kenya, AIPCK.
Within Nairobi anatafuta. Acha tuenjoy huyu gava. Ah, iwezi wasipewe shaki.
So kuna vile wanakuwa wanajenga headquarters in Nairobi na Sachs amepromise kupeana.
The 5 acres.
So na nukuu maneno yake, amesema hivi, he will identify the land, then atacheza na paperwork. For me it's easy, just to finalize the paperwork, then the president sasa ata take over. Na yeye akasema, just give me the account details, I will wire 50 millions.
Pige doya safi.
50 million.
Shit. Ya church.
Yeah. Yeah, church, yeah, construction of the church.
So 2027 ni wimbo niko church tena.
Na unajua that's how he managed to win the hearts of Kenyans, kujifanya like he's so holy, unaona.
Lazima. Na kulialia hapo.
So watu wakaanza kuangalia mlevi, kuona Uhuru kama mlevi. By the way, he used to say Uhuru ni mzuri, amekuwa surrounded na watu ambaye, and turns out to be true.
Saini.
Sasa huyu ni mbaya, Na ako surrounded na wase wabaya kama kina Duale msee.
Na watu. Inakuwa ni mbaya zaidi.
Watu wanasanya, how do you steal from patients? Unaona? So yeah, watu walisema Uhuru ni mbaya, huyu huyu achi huyu. But at least I think watu wamesoma.
Huyu ndio amekuwa ngori. So hii kupeana hizi madoo.
So na hizi machurch
But unajua si church peke yake. Tuseme amepromise 50 million ya hii kanisa. Tena akaenda Starehe akawapea 60 million. Unaona, anasema this was my dream high school. Akawapea 60 million. Na akamwambia atawapea 20 more teachers. Unacheki. So within this one week amepromise hizo zinakuja 110 million.
Tulisema hizi promise like pesa ni yetu. Ni yeye ana promise but Wakenya watalipa.
Pesa ni yetu. Pesa ni yetu.
Si ati is not paid.
Treasury ni hizi.
Kwani where does he get all this money?
Yana saving inakuanga mita 1 point something.
Mshahara yake ni how much? Mita na. So 60 million, ai, si ni mshahara ya miaka ngapi?
Yeah. Hii ni domob sana. Almost miaka kadhaa, mwaka ni miaka 2 ni 24, almost miaka 5.
Bana.
So hii ni do yetu, hii ni do yetu anacheza nayo hivi.
So
Na the moment yeye akipeana hizi
of course si yake. Na tuseme since akuwe elected pesa
amedish out ni mingi.
ni mob sana.
Manze do za church, hii kwanza church.
So
Sasa tuseme sawa Starehe Boys inapewa 60 million za renovation. Hizi chuo zingine tunaonangana na huko tu wanasomea shule hata zina ukuta.
yeah.
Mbona hawasemangi wa nini wa renovate hizo? Starehe sijaona ati zikitrend ni mbaya.
Priority, priority. So much of misplaced priorities. Kuna vitu mob zinaanguka. I have no issue with church. Mi ni believer sana. But now wanajifanya like wako so holy or spiritual. Actually, Sachs alisema ako inspired by the way the president is so spiritual and all these things. Unaona? But do they respect the church? No. Their deeds, do they match with those of true believers?
The church.
No. Kuna church fulani walipewa hiyo pesa akakataa, right?
Yeah, Catholic walipewa wakataa.
Yeah, walikataa cause it's blood money. Hata kama si hiyo pesa tuna sweat, we are crying, you are extorting money from us.
Alafu ni do yetu na misuse.
Ni pesa yetu mnatutax sana as in, alafu mnaenda sasa mkidish out hiyo pesa kuonyesha.
Alafu nani alisema church lazima ijengwe na hizi mamita? Si tujenge structure church ya mabati. Si tunataka tu church.
Exact.
Unaona?
Actually Bible inasema where two or three meet, hata kama ni chini ya mti, the presence of God iko hapo.
Si ndio? Hata nikusema on Sunday Uhuru Park, on Sunday msiko mnakaa mkutulia huko, mtulie home, wase watakuwa nakuja 2 or 3 zitakuwa ni church.
Yeah.
Nyinyi mko pale, niko pale, hatujengi structure za mamita.
Bana.
Nikaa mdai hivyo, ende mjenge huko kwa mtajenga. Lakini church za mamita hazi make sense.
Yeah.
Alafu hii Dream High School. Sasa nikiwa mafutani nitakuwa naenda kwa chuo, nilikuwa nataka kujoin, naenda na renovate.
Bana.
So kila president atakuwa anakuja, sitengenezi mashule zote. Na ni gani huu ni bamba. Yaani nilikuwa nataka kwenda hii chuo, jam, haya jam chukueni 100. Na hakuna mtu anafuatilia, so tuseme pewa 60.
Kama shule ziko na
Tutajuaje kama hii 60 yote itaenda kwa shule?
si, of course haitaenda hapo.
Definitely itaanza kukulwa.
Alafu pia on that issue ya renovation of schools and everything, kuna CDF, right? Kila shule iko under certain area zinaitwa constituency, right?
Kuna vile mnafaa kurequest do mkitaka kama hizo. Yeah.
So the area MP anafaa kuwa anaangalia, okay, hii shule inataka renovation, naona shikeni, shikeni, shikeni.
Mshikeni do zenyu.
President focus na vitu za maana like angalia ni ministry gani wasee wanateta health. Okay, focus hapo, make sure the services, everything has improved.
Hizi do unapeana peana peana hapo kwa SHA.
Yeah.
Sema sijui ni.
Peana hapo kama unapeana
Kama upeani usipeane shit. Hauna hiyo do, hiyo mshahara tukulipi enough.
pesa imekuwa allocated, make sure it inafanya kazi.
Imeenda penye inafaa.
Like wana allocate pesa alafu anafuata wanakula.
Imagine kama ni damu, hiyo damu tatengenezewa. Wakitoka hapo contractor anatoka, leta zangu. Niweze kupea mafala. Manze ni very sad by the way.
So sad sana.
Na hiyo do niko sure itakuliwa. Juu the fact that wamepewa 60M wa renovate ni kumaanisha pia ile yenye tulikuwa tunaitishanga kama ni ya nini tu wanaitisha bado.
Yeah.
Na bado itakuliwa tu. Manze ni very sad. By the way, talking of.